Hali gani mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Njokilinyo TV? Karibu sana ndani ya Njokuhub. Kwa jina langu naitwa Melina Dandu, na leo ndani ya Njokuhub nimekuja na vitu vitano ambavyo kila mtu hapa duniani huwa anatamani awe navyo. Usisahau kufollow, kushare, kucomment na kulike kwenye akaunti yetu hii ya Njokilinyo TV ili uweze kujipatia taarifa mpya kila siku iitwayo leo, na utapata maarifa mengi zaidi kupitia vipindi mbalimbali vinavyorushwa hapa ndani ya Njokuhub. Na kwa kuanza na vitu vitano ambavyo kila mtu hapa duniani huwa anatamani awe navyo. Kwa kuanza na kitu cha kwanza kabisa ambacho kila mtu hapa duniani huwa anatamani awe nacho au huwa anatamani akipate ni amani ya moyo. Kila mtu hapa duniani huwa anatamani kuwa na amani ya moyo. Kwa sababu gani? Hata Biblia tukirejelea katika maandiko matakatifu, kwa wale ambao huwa wanasoma Biblia, Biblia inasema kwamba linda sana moyo wako kuliko vitu vyote uvilindavyo. Kwa nini Biblia inasema au Mungu ameelekeza tulinde sana mioyo yetu kuliko vitu vyote tuvilindavyo? Kwa sababu ndani ya huo moyo tunaoulinda ndipo zitokapo chemichemi za uzima. Kwa nini Mungu hakusema kwamba linda magari, linda sijui nyumba? Kwa sababu anajua moyo ndio uhai wa mtu, na ukichezea amani ya moyo unaweza ukapata hata magonjwa, na hao magonjwa yanaweza kukupelekea wewe ukapoteza maisha na tukakusahau tena duniani. Kwa hiyo kila mtu hapa duniani anatakiwa alinde sana moyo wake, moyo wake siku zote uwe na amani ili aweze kuishi maisha mazuri hapa duniani. Na tukija kwa upande wa kitu cha pili ambacho kila mtu hapa duniani huwa anatamani awe nacho. Kila mtu hapa duniani huwa anatamani kuwa na afya njema. Anatamani kuwa na afya njema ambayo itamsaidia katika kufikia malengo yake. Unajua mtu yeyote hapa duniani hawezi kufikia malengo yake au hawezi akakamilisha shughuli zake pasipokuwa na afya njema. Unakuta mtu mwingine anaugua magonjwa mbalimbali. Mtu huyo siku zote huwa ni ngumu sana kufikia malengo yake. Aidha tu labda anatakiwa awe na nini? Na afya njema ili hiyo afya njema iweze kumsaidia kufikia malengo yake. Kwa hiyo kila mtu hapa duniani huwa anatamani kuwa na afya njema ili hiyo afya njema imsaidie kufanya shughuli zake zote ili aweze kufikia malengo yake. Na kitu cha tatu ambacho kila mtu hapa duniani huwa anatamani awe nacho. Kila mtu hapa duniani huwa anatamani kuwa na pesa au utajiri. Tukiangalia maisha yetu ya sasa, kwa hali ya sasa, mambo yamekuwa magumu sana na hauwezi ukafanya vitu au ukanunua kitu pasipokuwa na pesa. Ili uweze kupata nini tunaita nini, basic needs like food, shelter and clothes, lazima uwe na nini? Uwe na pesa ya kutosha. Huwezi ukanunua nguo pasipokuwa na pesa. Huwezi ukanani ukapata malazi mazuri pasipokuwa na pesa, na hauwezi ukanunua chakula without having money. Kwa hiyo kila mtu hapa duniani huwa anatamani kuwa na pesa au huwa anatamani kuwa tajiri ili aweze kufikia mahitaji yake ya kila siku au aweze kuishi maisha ya furaha. Lakini kitu cha nne ambacho kila mtu hapa duniani huwa anatamani awe nacho ni upendo na furaha. Unaweza ukawa na pesa na vitu vingine, lakini pasipokuwa na upendo au furaha baina ya kwako wewe na watu wengine wanaokuzunguka, huwezi ukafurahia maisha. Kwa hiyo kila mtu hapa duniani huwa anatamani kuwa na watu wake wa karibu wanaomjali, wanaompenda na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo kila mtu huwa anatamani kupendwa na huwa anatamani afurahie na ndugu zake au marafiki zake au jamaa zake. Na kitu cha tano na cha mwisho ambacho kila mtu hapa duniani huwa anatamani awe nacho au huwa anatamani akipate. Hii tunaita nini? Elimu na maarifa. Elimu na maarifa itamsaidia mtu huyo kuvitawala vitu vyote vilivyo chini yake. Pasipokuwa na elimu au maarifa, mtu huwezi ukavitawala vitu ipasavyo. Kwa hiyo mtu huwa anatamani awe na elimu au maarifa ili aweze kutawala vitu vyote vilivyo chini yake na hata vilivyo juu yake kwa kutumia maarifa na elimu ambayo atakuwa nayo. Na hivyo ndio vitu vitano nilivyokuja navyo leo ndani ya Njokuhub. Kitu cha kwanza tumesema amani ya moyo. Kitu cha pili tukasema afya njema. Cha tatu tukasema furaha na upendo. Cha nne tukasema pesa au utajiri, na cha tano na cha mwisho tukasema elimu na maarifa ili uweze kuvitawala vitu vyote hapa duniani. Usisahau kufollow, kushare, kucomment na kulike kwenye akaunti yetu hii ya Njokilinyo TV. Na kwa upande wa comment section usisahau kutaja, je, wewe ni kitu kipi ambacho huwa unatamani zaidi uwe nacho katika maisha yako? Na hapo ndipo tumefikia mwisho wa kipindi chetu hiki cha leo. Ulikuwa nami Melina Dandu na bye bye.